Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni mchango mkubwa sana katika mionekano ya wanawake wengi hasa mastaa, basi ni suala zima la makeup, hairstyle pamoja na fashion, yani kujiweka vizuri vizuri. Sasa leo bwana, tutapitia baadhi ya nyuso na mionekano ya mastaa ikiwa ni before and after makeup. Kwa tutaangalia sura zao zinavyokuwa kabla na baada ya makeup. Unfortunately, hatutaweza kupata ile texture yenyewe kabisa kwa sababu wanatumia iPhone. Si mnajua balaa la iPhone eh? Yes, iPhone mara nyingi huwaga inasaidia ngozi ya mtu kuweza kuonekana tofauti na jinsi ilivyo. Na video hii huenda ikakuinspire kwa namna moja ama nyingine na ukajiona wewe ngozi yako iko sawa. Watu wengi wanadhanigi kwamba ngozi zao ni mbaya na wanataka kuwa na zile green skin wanaita glass skin, sijui wenyewe wanaita hivyo, kama ambavyo wanaona picha za mastaa, lakini wanashindwa kuelewa kwamba pale kuna makeup, kuna filters zimetumika. Lakini leo utapata kuona mambo mengi. Of course utaona watu ambao wametumia filters na utaona pia watu ambao hawakutumia filters. Tukianza na mke wake Bugatti bwana, yeye akiwaga hana makeup, muonekano wake ndio unakuwaga uko hivi, na kama unavyoona hapo amejitahidi sana kutunza ngozi yake. Unajua hata kama unategemea makeup, lakini make sure ngozi yako unailisha virutubisho ambavyo vinahitajika. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na ngozi, kuna mambo mengi ambayo yanahusiana na utunzaji wa ngozi na lips. Watu wengine wanatunza ngozi lakini lips wanazisahau, lakini ukimwangalia Zailisa amejipata sana katika swala zima la kuhakikisha uso wake mzima unakuwa uko vizuri. Kama wewe ni mwanamke unajielewa, unajipenda na unatamani kuwa na muonekano fulani hivi expensive, basi make sure unafuata ushauri katika video hii hapa. Ukitazama hii video huwezi kutoka bure hapa, ukiwa kama ni mwanamke ambaye unajipenda, unajijali na kujithamini. Na mwanamke mbaya hakunaga hapa duniani bwana. Watu wote ni warembo kabisa, but inategemea wewe unajiweka vipi. So Zailisa bwana amejitahidi kwenye utunzaji wa ngozi, na akija kupaka makeup basi waga haitumii nguvu sana, lakini kama una ngozi yako ndugu yangu huitunzi, iko kama kenge, basi ujue tu kwenye swala zima la makeup utatoa boko. Video kwa udhamini wa Makeup by Eddie, kijana ambaye anafanya kazi vizuri sana kwenye swala zima la makeup pamoja na nywele. Wale ambao mnatamani kupata mionekano ya kistaa, basi ukipitia katika ukurasa wa Instagram wa Makeup by Eddie utaona. Huyu hapa ni Amigel, na hapa bwana hajapaka makeup, na ndo kama unavyomuona. Na mara nyingi Amigel amekuwa sio mpenzi wa makeup. Kwa hiyo Amigel amekuwa akitumia muda mwingi nadhani katika kuhakikisha anafanya skin care ili kuweza kupunguza matumizi ya makeup. Unajua ukiwa na ngozi nzuri sometimes unaweza ukatoka hata bila makeup na hakuna atakayekushangaa kwa sababu ngozi yako yenyewe inakuwa tayari inarembeka. Kwa hiyo Amigel ni moja kati ya watu ambao wako vizuri sana inapokuja swala zima la utunzaji wa ngozi. Of course pia tumeona alikuwa anatumia bidhaa za Nandy, zile za Shushi. Shushi ni vitu gani vile jamani vya Nandy kule, mkienda kwa Nandy mtaona. Na Amigel ndo kama hivyo tena, yeye masuala ya makeup sio yake. Elizabeth Michael, bwana, katika watu ambao wanajipenda na katika watu ambao wanajali afya za ngozi zao, na sio ngozi tu, Eliza ana tabia moja ambayo mimi waga naipenda sana na ndio maana napenda sana kumfuatilia. Eliza yuko makini na kila kitu ambacho kinamzunguka kwenye maisha yake. Tukipita katika Insta story ya Elizabeth Michael, mara nyingi waga tunakutana na masomo ya masuala mazima ya ulezi, masuala mazima ya afya ya uzazi, masuala mazima ya utunzaji wa ngozi na skin care. So hii inafanya Eliza kupata wafuasi wengi sana wa kike kwa sababu ya masomo ambayo amekuwa akiyatoa. Na ukiangalia kwenye video hii, ni video yake ambayo inaonekana akiwa hana makeup. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Yaani kangozi kana flow kama mnavyokaona na kana glow kweli kweli, kwa sababu amekuwa ni mtunzaji wa ngozi yake, anatumia products ambazo ni nzuri, zinamfaa kwenye ngozi yake. Na kikubwa ambacho mimi napenda zaidi ni kwamba amekuwa akitoa elimu juu ya vitu vinavyomsaidia. Of course mimi mwenyewe nilikuwaga sijui kutunza lips, Mungu kanibariki lips nzuri kweli kweli kama za Elizabeth Michael, lakini nilikuwaga sijui how to keep them, lakini kupitia Insta story zake tu nikajifunzaga namna ya kuweza ku keep lips ili ziweze kuwa na mvuto, zikae katika muonekano mzuri. Kuna mtu atasema, "Wewe Eliza hapo mbona amepaka makeup?" No guys, hajapaka makeup, isipokuwa hivi ndio vitu ambavyo amekuwa akitufundisha kwenye Insta story yake. Hapo ame apply zile lip gloss. Kuna baadhi ya hizi lip gloss ama lip shine ambazo zinakuwa na rangi kwa mbali, lakini kazi yake kubwa zinakuwa ni kuhakikisha lips zinakaa katika unyevunyevu na zinakuwa zinapendeza wakati wote. So kutokana na hayo, masuala ya utunzaji wa ngozi kwa Eliza inakuwa ni rahisi sana hata yeye kuweza kupendeza sana pindi anapokuwa amepaka makeup. Kwa mfano ukiangalia hapa hakuna makeup ambayo iko applied na lips zimekaa vizuri, anahakikishaga nyusi zake zimekaa katika mpangilio mzuri. Kwa hiyo linapokuja swala la makeup inakuwa ni kugusa tu yani. Kwa hiyo make sure unatunza ngozi ili usije kumpa kazi huyo makeup artist wako. Jifunze kutoka kwa wasanii wetu bwana, vioo vyetu vya jamii. Si unajua hawa ndio vioo vya jamii eh? So mara nyingi waga hawatulishi matango pori. So huyo ni Elizabeth Michael, na wacha tuangalie superstar mwingine ambaye yuko vizuri sana katika swala zima la muonekano before and after. Yani tusiseme tu huyo filter huyo, huyo makeup huyo, hawa bwana wameweza. Huyo hapa bwana mheshimiwa wetu Jokate Mwegelo, huyu anakuwaga na baby face. Yani since then Jokate amekuwa na muonekano fulani hivi wenye kauso fulani kazuri kenye muonekano wa kitoto hivi, unaona hata akinuna yani kama katoto. So Jokate bwana amebarikiwa kuwa na appearance ya kitoto, lakini pia hata ngozi yake, nyusi zake zimekuwa na muonekano very simple, alafu ni mzuri mlaini, yani ambao kiukweli kila mtu angetamani kuwa nao, au sio eh? Na yeye ukiangalia hapo makeup artist hajatumia nguvu kabisa katika kuhakikisha Jokate anapata muonekano mzuri. Umeona amempaka vitu simple simple. Ukiangalia hata katika eyeshadow hapo hajatumia nguvu nyingi, na hii yote ni kwa sababu ngozi ya Jokate Mwegelo iko vizuri sana, na ndio maana inakuwa ni easy kuweza kuifanyia vile ambavyo makeup artist anaona vitampendeza. Anaitwa Nandela Nandi ndio jina lake huyo hapa, na yeye bwana yuko na brandi yake ya skin care, lakini pia yuko na brandi yake ya mafuta ya nywele, yani hair product, lakini pia ana lipstick yake, brandi yake pia, na amekuwa na vitu vingi sana anavifanya, na kwa sababu yeye ni moja kati ya watu ambao ni wafanyabiashara wa masuala ya vipodozi, kwa hiyo ngozi yake kiuhalisia lazima iwe nzuri ili kuweza kumvutia mteja. So Nandy bwana ngozi yake imekuwa kinawiri siku hadi siku. Lakini nikukumbushe kitu msikilizaji na mtazamaji wangu, unapo apply hizi skincare routine kila siku, make sure pia unajiweka sawa ndani ya mwili, lakini pia ndani ya akili yako, kwa sababu ukiwa na ma stress na ma depression, mara nyingi ngozi waga inakataa kuglow, ngozi inakataa kunawiri. Unaweza kujikuta unatumia makojie kila siku, masabuni ya gharama, lakini hung'ai. Ukiuliza nini, unasema mbona mimi jamani nafanya hii skincare routine kila siku lakini sing'ai. Kumbe vikoba vinakutoa kamasi, kausha damu na kukausha damu kweli kweli. Sasa hapo ndugu yangu huwezi kung'aa, lakini ukifuatisha kila kitu ambacho kinahitajika kufanyika kwa ajili ya ngozi yako, basi ujue tu lazima utapata matokeo mazuri. Na huyu ni Nandy na ngozi yake ndo kama mlivyoiona before makeup pamoja na after makeup. Nirudie tena kutoa tahadhari juu ya wale watu ambao wamekuwa wakitamani sana kuwa na ngozi za mastaa. Nikwambie tu kwamba ili kupata mionekano hii ambayo mnaona mastaa wenu wanayo, make sure una simu nzuri sana yenye kutoa high quality pictures, make sure unajua kutumia filter, make sure una apply makeup nini wakati ule wa kupiga picha. Kuna mastaa wengine pia wana ngozi mbaya jamani, msidhani kila mtu amebarikiwa kupata ngozi nzuri kama ambavyo tumekuwa tukiziona kwenye mitandao huku, kwenye ma TV huko. No, wengine hawana ngozi ambazo tunaziona. Anyway, huyu hapa ni Lulu Diva, na kama mnavyoona hapo ngozi yake na yeye before makeup imenyooka kweli kweli, yani hahitaji hata makeup kutoka nje. I don't know kama hii kweli ni ngozi yake ama ndo iPhone, I don't really know kwa kweli. Na ukiangalia jinsi ambavyo mtoto wa kike anang'ara utakubaliana na mimi kabisa kwamba kuwa mtu maarufu ama kuwa mtu wa kuonekana katika screen kuna gharama kubwa sana, na hii yote ni kuhakikisha kwamba unafuatiliza ile routine yako ya skin care kila siku ili kuweza kupata muonekano huo. Hakuna kuchoka, ni marufuku kuchoka, kwa sababu ukichoka tu basi utaharibu muonekano wako, alafu kamera zitaanza kukukataa, na wewe biashara yako inategemea nini? Kamera. So guys, nadhani mpaka hapo mtakuwa mmepata mawili matatu kuhusiana na masuala ya ngozi, urembo pamoja na Watu ambao mmekuwa mkiwatazama kama vioo na mnatamani kuwa na ngozi kama zao, na mmeshajua kwamba kuna wengine pia wanajitahidi sana kufanya skincare, lakini pia umepata picha kwamba kuna wengine iPhone zinawastiri pamoja na makeup ambazo wana apply kabla ya kupiga picha. Huyo hapa ni Wema Sepetu na hiyo ndio ngozi yake halisi jamani. Usijisikie vibaya kujiona mbona mimi nina madoa usoni, nataka kuwa kama Wema. Mmemwona Wema jamani? Yeye pia ana madoa usoni. Kwa hiyo na hapo pia filter zimechangia hapo kuweza kumwekaweka sawa. Kwa hiyo wewe usikae huko ukaanza kuona bwana mimi bado sana kuwa na ngozi ya kistar. No, hakunaga hiyo kitu inaitwa ngozi ya kistar guys. Kila mtu yuko na ngozi nzuri, kila mtu ukiamua kujiweka kiusafi na kiurembo basi utapendeza tu. Yani haijalishi nini wala nini. Mmeona wenyewe mastaa wenu. Sasa acha tuende kwa star wetu wa mwisho tuweze kuona ngozi yake before makeup, yani akiwa hana makeup, and then wewe mwenyewe utakuja kuniambia kwenye comment, je, wewe na huyo star wangu ambaye nataka kukuonesha hapa, nani ana ngozi nzuri, ama je pengine mko sawa kingozi? Wacha ni type hapa hapa. Najua watu wengi sana mnampenda huyu mwanadada, au sio eh? Anyway, bwana huyu anaitwa Mama Myra na hii ndio ngozi yake. Yani mmeona eh? Hiyo ndio ngozi yake hapo, hajaweka filter, yani amejiamini. Mi kikubwa ambacho nampendeaga Gigy jamani ni kujiamini. Woi, Gigy anajiamini mpaka anapitiliza. Ameingia kwenye Instagram hana filter, ameingia live kabisa, hana makeup, hana chochote, na ameweza kuzungumza na wananchi.
Jamani, kesho kutwa Pasaka, tumetoka kufunga, tumehenya siku 40 kama unamtoa mwali au mtoto aliozaliwa jana. Vibobu hivi. Madada, naona watu 1000 mmekaa hapo, so mnaingia live hamna hela ya nywele.
Sijui mnaelewa. Kwa hiyo kama wewe ngozi yako unaona ina hitirafu na unaona aibu hata kutoka, unajikandika mapoda, una apply. Unajua kwanza sometimes haya mapoda ya kuyapaka kila siku kila siku yanazeesha uso. Unatakiwa uso huo unapumua, paka skincare routine yako vizuri, achana na poda, uzipake poda kwa wakati maalum ili kuweza kuifanya ngozi yako ipumue. So kama unajiona wewe una mapele, sijui makovu na unajiona kama watu watanionaje, angalia Gigy Money uso wake ulivyo. Sijasema uache kuyatibu hayo makovu na mapele, no. Nahitaji uyaponye, lakini usikae kinyonge ukidhani kwamba wewe uko peke yako. Hauko peke yako, mko wengi kabisa. Sasa ukiangalia pale katika video ile na ukija kuangalia video hii hapa yenye filter, utajua kama yule ndo Mama Myra huyu. Namkubali sana mama yake Myra bwana, yeye hajali, yani ana makeup hana, mtamuona mbele ya screen yenu na hakuna utofauti wote ambao utaonekana. So nadhani mpaka hapo wale watu ambao mnakuaga hamjiamini amini inapokuja swala zima la mionekano, mtakuwa mmeshakaa vizuri kiakili, si eti eh? Okay, mimi sina la ziada guys, na tukutane tena next time. Pasaka njema, bye bye.